Kwamba taarifa hizi zikishafika kwenye ngazi ya mikoa, lazima wakuu wa mikoa wakae kwenye mabaraza ili kupata mwelekeo wa halmashauri zetu. Na leo ni siku ya jiji la Arusha. Kwanza niwapongeze kwa hati isiyo na mashaka kwa mwaka wa fedha uliokaguliwa 2021. Mstahiki Meya, bado kuna hoja 6 kama CAG aliwasilisha za miaka iliyopita. Hoja 6 mpaka kufikia mwaka 2019-20, hoja 3 hazijajibiwa, 18-19 hoja 2 hazijajibiwa, 16-17 hoja 1 haijajibiwa. Lakini mwaka wa 2021 ambao ndio tunaupitia, pamoja na hoja zile za miaka mingine, ziliibuka hoja 45 ambazo zimeweza kujibiwa ni 22 tu. 23 hazijaweza kujibiwa. Kwa hiyo zilizojibiwa ni asilimia 57 kama sijakosea CAG. Asilimia 43 hazijaweza kujibiwa ukiunganisha na hoja zile 6 za miaka iliyopita, ndizo ambazo zinafanya hiki kitabu. Kwa hiyo hiki kitabu kinatakiwa chote kiwe mjadala wenu, waheshimiwa madiwani. Maelekezo yangu ya msingi, Mstahiki Meya, na nilishasema kwamba kila baraza lazima liwe linapitia hoja za CAG. Kila baraza. Na hicho kikao ambacho hakina hoja za CAG hazijaletwa na mkurugenzi, Mstahiki Meya, usifanye hiko kikao, kwa sababu sasa inaonekana tunajibu hoja kwa zimamoto. Tukishaambiwa mkuu wa mkoa anakuja sasa kudili na hoja, watu ndio wanahangaika kujibu hoja kwa kulipua lipua.
Katika hizo hoja za CAG bado mimi nauliza internal auditor pia kuna saa sio anapaswa mahali gani, kwa sababu internal auditor angesimama yeye, hoja hizi nafikiri zingepungua sana, kwa sababu yeye ni mtu wa karibu wa kubaini hoja wakati zinapotokea. Kwa hiyo nisisitize kwamba internal auditor, naomba sasa kalia kiti chako vizuri, ili kwamba tusijikute kila siku tuko kwenye hoja na hoja na hoja. Japo nikiri pia kwamba mwaka huu tofauti na mwaka jana ambapo tulipata hati yenye mashaka, nafikiri mwaka huu tulipata hati safi, lakini hati safi haikuepushi na hoja za ukaguzi. Kwa hiyo internal auditor ni kuombe sana simamia hili. Lakini pia kuna kamati ndogo ya ukaguzi, na wao sambamba na internal auditor wao wanafanya kazi yao, na kwa kikao hiki cha leo mkurugenzi naelekeza kamati hiyo iwe inakuja kwenye kamati ya fedha kutupa taarifa ya kinachoendelea, kwa sababu sisi kamati ya fedha tunakutana kila mwezi. Kama tunakutana kila mwezi, kama pia kamati ya fedha kuna saa haifanyi sehemu yake vizuri. Sasa tunahitaji kushauriwa ili kwamba tuepushe haya mambo, au kama inawezekana tuyaondoe kabisa, kwa sababu vinginevyo tunashindwa kuelewa pia kazi ya kamati ndogo ni nini. Kwa hiyo kamati hiyo pia niombe sana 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 ifanye kazi sambamba na kamati ya fedha. Mheshimiwa madiwani, RC pia anasisitiza kwamba halmashauri yetu ina uwezo wa kukusanya mpaka shilingi bilioni 50. Na mimi pia ninaamini hili, nilisema kwenye baraza la kwanza kabisa wakati tunaapishwa kwamba tuna uwezo mkubwa sana wa kufikisha mpaka mapato ya bilioni 50, lakini mpaka sasa hivi tuko bilioni 32. Sasa sio dhambi tukishikamana kwa pamoja na kuhakikisha tunasimamia mapato kwenye kila kona. Kama target ni bilioni 32, sisi tukakusanya bilioni 50, tutakuwa na surplus ya karibu shilingi bilioni 18. Bilioni 18 ni hela nyingi kwa standard yoyote ile. Ina maana kubwa sana inapokuja kwenye miradi yetu ya maendeleo kwenye kata zetu. Sasa niwaombe tuungane kwa pamoja kusimamia hilo ili kwamba jiji letu liweze kwenda mbele. Tuna ushindani mkubwa ambao unatokana na miji ambayo inaamka sana maeneo ya jirani. Na miji inazaliwa, lakini kumbuke pia miji inakufa. We all know miji ambayo sasa hivi mpaka magofu kwa sababu miji mingine ya jirani imeibukia hapo. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili tushirikiane kuhakikisha kwamba tunasimama kwa pamoja. Naomba tuachane na mchezo huu wa kulaumiana kila siku kamati ya fedha, kila siku kamati ya fedha. Kamati ya fedha ni madiwani wenzenu. Sasa tusifike mahala pa kucharurana kwenye vikao na kupigana. Pale ambapo mnaona mambo hayaendi sawa, ofisi ya mstahiki meya ni ofisi kwa ajili ya madiwani, njoo pale tuongee, njoo tuyajenge.
Lakini hata nje ya hapo, hata nje ya baraza tunaweza kukaa tukakutana, tukaitana, tukaongea. Hata kwenye chama tunaweza kwenda tukakutana, tukakaa, tukaongea, tukayajenga.